Acheni niwaambie kitu, hii ni yenu Team Strong. I always talk about it. Tafadhali, wakati ambao umeenda vacation Kenya, umetoka Gulf, hakikisha ni nani unampea pesa yako, hakikisha ni chakula gani unakula, ni nani amekupikia hiyo chakula. My friend, let me tell you something. Not all glitters that is gold. Rafiki yako ndio adui yako. My friend, watu nyumbani wanafikiria wewe ni milionea. My friend, usiamini watu. Unakumbuka story ya Joseph? Joseph wa Biblia vile alifanyiwa na brothers wake. Eh? Mnakumbuka hiyo story? My friend, ukienda nyumbani, jipikie chakula. Sio lazima uende kwa marafiki, kwa marelative, kwa macousin, wacha. Hao watu unacheka na wao lakini wamejivalia mbuzi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Woo, woo. Sio watu wote wenye unawaona hapo wanakupenda, wanakupendi hao watu, hawakupendi kabisa. Wanajua wewe umeenda Kenya na wewe ni milionea. I see most of you Team Strong ati unajifanya is like you want to buy your relationship. Ati unabembeleza mother in law, unamtumia pesa, unamtumia pesa, eh? Ati juu hutaki kudivorce na kijana wake. Guys, kama hupendeki kwa hiyo boma tafadhali, ninakuomba utafute pesa. Your right person will come at the right time. Tafuta pesa kwanza, wanaume watakuja baadaye. Yaani mtu anataka abembeleze mother in law, anamtumia pesa, anamtumia pesa. My friend, saa hizo unatumia mtu pesa, yeye anaendelea kuambia kijana wake nataka uowe, nataka uowe Mjaluo, nataka uowe Mkisii. Na wewe Mkamba unaendelea kujifanya hapo, unajipendekeza, eh? Ati juu ulizaa na huyo kijana. Na yeye maybe hakutaki. My friend, be very careful. Usibembeleze mtu. Sio lazima uolewe. My friend, ndoa zina changamoto. Ndoa ziko na changamoto na pia kukaa single kuna changamoto. Lakini ninakuomba tafadhali, tafuta pesa kwanza. Na ukienda Kenya, hao watu wenye unapea pesa na mkono, you just be very careful. Na ukienda Kenya, tafadhali wa Kenya, avoid sherehe. Najua mlikuwa mmefungiwa, ni kama mlikuwa mnajihisi mko prison. Lakini ukienda Kenya, sio lazima upige sherehe ati pesa uharibu, uanze kuregret. Kama unaenda na unajua haurudi tena Gulf, toka Gulf ukiwa na msimamo. Ni biashara gani utaenda kuweka? Ni cereal utaenda kuanzisha? What about location? Do you have a business plan? Have you planned for that business yenye unaenda kuanzia Kenya? Kama unajua haurudi. Okay, kama you want to badilisha job, uko na pesa ya commission. Which job do you want to badilisha? This video is for madem peke yake, guys. Allow me to talk about madems. Juu wao wanakuwa tempted sana. Eh? Unataka kubadilisha job. Unataka kuwa baristas? Ni security guards? Ama unataka kuwa hotelier? You want to become a cashier? You want to become a steward in a certain hotel? And which country are you planning to go? Ni mimi nawachanuanga. Kama ni baristas, lazima utasoma na kusomea baristas ni one month, alafu ni 15K Kenya. Na ningetaka kama unataka kazi ya baristas, tafuta agent kwanza, genuine agency, yeye ndio atakutafutia ile shule yenye iko poa. Okay? Aya, kuna wengine wanasema wakitoka Gulf, wanataka waende Europe countries, wanataka kwenda majuu ya US, Germany, Canada. Okay. What about your bank statement? Kwa sababu huko ukienda lazima bank statement ukue na kitu. Apart from that, which kind of visa are you gonna use?
Hmm? Kuna kuanga na interviews. Which kind of the question are you going to expect? Hmm? Watu ni kusaidiana wa Kenya. Mimi nimekuja hapa niongelelee hiyo kitu kwa sababu naona watu wengine wanakuja wanaanza kuingia kwa kitu inaitwa online dating. Wakati ambao unaingia kwa online dating, unashtukia huyo mtu amekukula pesa, sijui mnatumiwa kamuti ama ni nini. Mtu amekukula pesa already, umeenda Kenya, huyo mtu amepotea, he is nowhere to be seen. Wewe ulisema ati juu bwanangu ni takataka, tangu nikuje Gulf hajawahi pata kazi, ananigoja tu nitoke Gulf niende. My dear, let me tell you something, eh? Afadhali huyo shetani mwenye unajua kuliko ule malaika mwenye hujui. Na wacha nikuambie kitu, Mungu ndio hupanga kila kitu. Maybe Mungu alikushikanisha na huyo bwanako akiwa maskini na akakubariki na hiyo opportunity ya kwenda Gulf. Si, ni wangapi wenye hawajaenda Gulf wamepatikana wakiwa na virusi, wengine hata visa zao zilikwama, wengine they, yani a lot. Lakini wewe ulifanikiwa, ukapanda ndege, ukaenda ukapata boss mzuri, ukafanikiwa, ukamaliza miaka 2 na ukarudi Kenya. Na kwa sababu ni Mungu alikuwa amekuweka katika hiyo opportunity, ukaitumia vibaya. Maybe Mungu alikuwa amekuweka katika hiyo opportunity aone kama unapenda bwanako cha ukweli. So wewe una date online dating, uko na bwanako, umefika Gulf, ushakuwa single, hauna hata mtoto, unaficha watoto wako, unaficha bwanako. My friend, unaenda Kenya, pesa unapata hauna kitu. Ulidanganywa na mtu wa online mwenye mlipatana na yeye. Eh? Badala kidogo kidogo unaanza kukua depressed, unaanza kukua nini. Sasa unaona afadhali urudi Gulf. Unarudi Gulf mwezi mmoja, bwanako ashapata kazi. Kazi yenye anapata analipwa over 100K in a month. Hmm? Na wewe ulikuwa hapo ulimudharau, ukaona afadhali huyo wa online. Ladies, ladies, please, let us wake up. Usikue kama fisi. Tamaa ni mbaya huua mtu. Okay? Ladies, I just want you to open your medulla oblongata. Before uende Kenya, jipange sawa sawa. Hata afadhali uongezee hata kama ni tumiezi tutatu, lakini uende Kenya kama umejipanga. Either uko na pesa ya commission, either uko na pesa ya kuanzia business, either uko na pesa ya kukusustain Kenya, it doesn't matter. Hata sio lazima ufike Kenya na pesa, si bora ufike Kenya ukiwa mzima, si ndio? Ama nyi mnasema aje? Bora ufike Kenya ukiwa mzima, bora hujakatwa mikono, hujakatwa miguu, utaenda tu relax, kazi ziko, country ziko. Hata kama Mwarabu wako amekublock, sio lazima urudi katika hiyo country. Unaenda una apply kazi country zingine. Are we together, guys? Please subscribe to my channel. Acheni tumalizie hapo and always remember to pray and read your Bible every day, okay? I wish you all the best. May your prayers be answered in Jesus' name. Bye bye. I love you so much.